لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo hapa katika mji mtukufu wa Makka wakati huu katika ibada tukufu ya Hija ambayo itafanyika kuanzia mwezi 8 wa huu mfungo tatu, na tuko pamoja na African Television hapa ambao wamekuja kwa ajili ya kutuuliza maswali mawili matatu kuhusiana na ibada hii tukufu ya Hija. Kama tunavyojua kwamba ibada ya Hija ni moja kati ya nguzo tano za Kiislamu, na nguzo hii imesisitizwa kwa wale wote ambao wana uwezo, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema man istataa ilaihi sabila. Kwa hiyo yule ambaye amekuwa na uwezo wa kuweza kuifanya ibada hii basi vigezo vyake vimewekwa wazi, na vigezo hivyo ni pamoja na kuwa ana akili timamu, ni Muislamu, ni mtu ambaye ametimia umri wa kuweza kufanya ibada hiyo ya hija. Kadhalika awe mtu ambaye amepata pesa za halali kuweza kufanya hija, na vile vile kuweza kuacha masurufu nyumbani ya kuweza kuwakimu wale ambao kawacha nyumbani wenye jukumu na waliokuwa na jukumu nao. Kwa hiyo kwa utaratibu ambao ataufanya na akaja hapa akiwa ametiania, basi atakuwa amelitikia ule wito ambao umetolewa katika Qur'an tukufu kupitia ulimi wa Nabii Allah Ibrahim, wa adhin linasi bil haji yatuka rijalan ala kulli dhamirin yatuna min kulli fajin amik. Kwa hiyo wanakuja hapa kwa ajili ya kupata ibada hii ya hija, na kwa kweli mataifa mbalimbali wapo hapa katika jiji hili la Makkatul Mukarrama, na tayari watu wengi sana wameshafanya umra zao kwa wale ambao wanafanya ibada ya tamattu, na wale wengine ambao hivi sasa hivi wanafanya shughuli zao za ibada ya ifradi, na wale wanaofanya ya qiran nao vile vile tayari wameshaingia katika mji huu wa Makka. Kwa kweli hasa ibada ya hija unapofanya kuifanya katika mji huu wa Makka, kwa kuitwa hiyo hija peke yake au ile haji, maana yake kwamba ni kukusudia. Wapi unakusudia? Basi ni katika hii nyumba tukufu ambayo ipo hapa, yani Al-Kaaba Sharif iliyoko katika mji huu wa Makka. Kwa hiyo watu wanakuja kufanya ibada hii na kuweza kutimiza zile nguzo ambazo zimetakiwa aweze kuzitekeleza, ambazo ni pamoja na kutiania kwa ajili ya kufanya ibada hiyo ya hija, hali kadhalika aweze kusimama Arafa, kufanya tawafu katika nyumba ya Al-Kaaba, na vile vile kufanya sa'i baina Safa wal Marwa. Sasa anapotimiza hizi nguzo zote na akaweza kutekeleza wajibati ambazo zimetakiwa ziwepo katika ibada ya hija, basi amekuwa yeye ni mmoja katika mahujaji. Lakini nguvu kubwa imetiliwa au mkazo mkubwa umetiliwa katika ibada hii katika suala zima la nguzo, hasa pale ya kusimama Arafa, kama Mtume swalla salam anaposema alhaju Arafa. Kwa hiyo anapokwenda katika mji wa Arafa au katika eneo la Arafa na kuweza pale kufanya kile ambacho kimetakiwa kwa kuwa kutwa nzima hadi ikafikia wakati wa maghrib na kuondoka pale, basi huwa anapata afwan au anapata yani anajihisi yule mtu ambaye ameweza kufika Arafa na akaweza kuitekeleza ibada hii hasa katika nguzo hii muhimu ya pale Arafa. Lakini kwa kweli kinachotakiwa hivi sasa watu ni kuhamasika zaidi, na nchi ambazo zimekuwa kidogo ziko chini katika suala zima la ibada ya hija ni nchi za Afrika, na zaidi katika Afrika Mashariki, ikiwemo nchi yangu ambayo ni Tanzania. Tunapata nafasi nyingi sana, kwa takriban tunapata karibu nafasi 25,000, lakini mpaka leo inakuwa tunashindwa kufika hata watu 3,000, na tunakuwa tunashindwa na baadhi ya mataifa kama Mauritius au Uganda ambazo zina asilimia ndogo sana ya Waislamu. Kwa hiyo kuna haja kabisa ya kuhamasishwa ibada hii ili watu waweze kujua kwamba wana deni mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wamepewa uwezo lakini hawakutumia uwezo huo kikamilifu wa kuweza kutekeleza ibada hii. Na hili ni jambo ambalo kwa kweli linaweza likamadhibu mtu, kwa sababu yeye kapewa mali na kapewa nguvu, kapewa na wakati, lakini asiutumie wakati wake vizuri. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi au kwa upande wa jamii ya Kiislamu tunatakiwa lazima kulitilia mkazo jambo hili. Na ibada ya hija vile vile unapokuja, manake unajenga uchamungu wako zaidi, kwa sababu unapokuja huku kuna faida kubwa zinazopatikana ambazo ni pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala kufutia madhambi yako yote unapokuwa umekwenda na ukafika katika sehemu ya Arafa na ukataka maghfira kwa Mola wako, akaweza kufutia madhambi yako yote. Kwa hiyo ni vizuri kila mmoja ambaye anapata wito kama huu ambao umetolewa toka zamani aje katika ibada hii ya hija. Kwa nini? Maanake mtu ana nyumba mbili, ana nyumba tatu, ana nyumba nne, ana magari, ana biashara mbalimbali na yeye ni Muislamu, halafu akawa anashindwa kuja kuifanya ibada hii.
Ambayo kwa kweli itakuwa hapo ni jukumu la kwamba kwanza hakufanya shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kamwezesha. Baada ya kuwezeshwa halafu kashindwa kuchukua nafasi yake ya kuwezeshwa. Unataka kitu gani? Ukiuza gari moja tayari ushapata milioni 11, 12 ambayo inakusafirisha kukuleta katika ibada ya hija. Lakini yote ukasahau. Sasa Mwenyezi Mungu mali kama hii haiti baraka kabisa. Ni mali ambayo inapotea bure kwa sababu akakupa na kuna wengine hajawapa. Na kuja kuitizama ibada hii takriban watu wanatoka Far East, kwa mfano watu wanatoka India, wanatoka Pakistani, Bangladesh, wanachukua asilimia kubwa sana ya watu ambao inaweza kusema ni robo tatu ya watu ambao wanakuja katika ibada ya hija, lakini wanaokuja wengi ni maskini kulinganisha na watu ambao wanatoka katika mataifa ya kitajiri. Matajiri wengi sana wanapenda kuja hija, lakini hawapendi kuja hija, wanapenda kuja katika umra tu. Lakini hija ni nguzo. Umra unaweza kuja kuifanya wakati wote, lakini kuna kitu ambacho wanakihisi ndani yake. Kwa mfano, mtu anakataa kuja katika ibada ya hija kwa sababu anahisi pesa zake labda ni chafu. Kwa hiyo anataka kusafisha pesa zake, anaweza akajenga misikiti, akajenga shule, akajenga na vitu vingine chungu mzima, lakini bado hakutekeleza lile ambalo linatakiwa, kwa sababu utaamua mwenyewe kuwa je, ufe Myahudi au ufe Mnasara wakati umeshindwa kufanya ibada ya hija, na hii ni nguzo. Kwa hiyo ili Uislamu utimilie, lazima upate nafasi zote tano au nafasi zote nguzo tano zinazotakiwa, na vile vile lazima ujitahidi kwa hizo. Kwa mfano, lazima wewe uwe na shahada mbili ambayo kumshuhudia Mwenyezi Mungu kwamba ni mmoja, halafu uwe na sala zako tano zikiwa za fardhi pamoja na sala za sunna ambazo unazisali. Lazima utoe zaka, lazima ufanye saumu na vile vile ufanye hija. Kama hukuweza kufanya hija na Mwenyezi Mungu kakupa, maana yake kwamba umeikufuru ile neema ambayo kakupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na usiitumie katika hali nzuri. Lakini cha msingi zaidi ni wale wanaokuja kufanya ibada ya hija, aje katika kufanya ibada ya hija lakini akamilishe, ili apate ile hijjan mabruran, ili kwamba hakuna jaza yake, sema alhijjan mabruran la jazaan illa aljanna. Kwa hiyo ajitahidi mtu katika suala zima la kuwa anaifanya hija yake ikiwa kamilifu, ili kwamba asije akapoteza nafasi ambayo pengine hataipata wakati mwingine. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu, lakini kuna watu ambao ni matajiri wajitahidi nao kwa upande wao kuweza kuwasaidia wale ambao hawana uwezo, wawape uwezo waje wafanye, lakini wao wenyewe watangulie kufanya. La vile vile tuwashukuru wale wote ambao serikali ya Saudi Arabia kwa jitihada kubwa ambayo inafanya kwa kila mwaka kuweza kuboresha na kubadilisha mfumo wa kurahisisha ibada ya hija. Kila siku unapokuja au kila mwaka ukija, unakuta changing kubwa zimefanyika za maeneo ambayo watakwenda. Yaani wanafanya sahal kwa watu kila siku kwamba wasipate tabu. Tunajua kwamba kila siku idadi ya mahujaji inaongezeka, lakini vile vile inatakiwa kila kitu kiwekwe, usalama uwekwe wa kutosha, chakula kiwekwe cha kutosha, mambo ya afya yawekwe ya kutosha, na vile vile yuko usafiri wa kutosha na mambo mengine chungu mzima ambayo anapokuja huyu dhuyufu rahman hapa, basi yeye asipate tabu. Anaposema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak, Allah subhanahu wa ta'ala anasikia. Na kama anasikia Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake anamjibu maombi yake na hija yake ikawa makbul. Kwa hiyo tunashukuru sana African Television kwa kuja kutuhoji hapa na kuweza kupata haya maoni mawili matatu ambayo kwa kweli tunasema kwamba ujumbe huu utafika kwa wengi, na wale ambao hawakufanya hija basi wajitahidi kufanya hija. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
لبيك اللهم لبيك.
Kwa jina naitwa Omar Alamir, natoka Zanzibar. Mimi ni mara yangu ya kwanza kuja Maka kwa ajili ya kufanya umra na hija. Kwa kweli nimefarijika sana, nimefurahi sana kupata fursa hii, fursa ambayo ilikuwa naiota kwa muda mrefu, lakini Mwenyezi Mungu ameniwezesha mara hii nimeweza kufanikiwa. Nimekuja, nimefuatana na kundi la Tauhid katika kufanya umra na hija. Kwa kweli huko mwanzo nilikuwa nasikia tu watu wanahadithia ugumu wake, lakini nashukuru kwamba mimi toka nimefika hapa nimefanya shughuli za umra, nimekamilisha, na sasa hivi nasubiri mwezi wa 8 nianze ibada ya hija. Kwa kweli hakuna ugumu sana kwa watu ambao wana nguvu zao, watu ambao watakuwa wanachukua bidii kabla ya kuja huku wakapata semina za kujifunza namna gani umra, namna gani hija zinafanywa, Matayarisho yanayohitajika. Baada ya kupata taaluma hiyo, unapokuja huku inakuwa rahisi kabisa, kwa sababu unakuwa unafuata maelekezo ambayo tayari umeshapewa. Kwa hivyo inakuwa ni rahisi kwako kuweza kutekeleza. Kwa hivyo la msingi ni kujitayarisha kabla ya kuja huku. Kama utajitayarisha hivyo, basi unakuwa unakuja huku unaweza ukafanya shughuli za umra bila ya kutegemea uongozi. Unaweza kufanya shughuli za umra ukafuatana na watu wawili watatu, pengine mmoja kama mzoefu, mnaweza mkafanya mkatekeleza kwa urahisi kabisa. Kwa hivyo mimi ushauri wangu kwa watu ambao hawajaja huku, ni vizuri watu wakajitayarisha mapema au wakaja mapema wakati wana nguvu zao, kwa sababu ni shughuli ambayo inahitaji nguvu kidogo, lakini pia inahitaji maarifa, inahitaji uelewa, hasa katika sehemu ambazo tunakwenda kufanya ibada na sehemu ambazo tunaishi. Nafikiri ni sehemu ambazo hizo mara nyingi watu wanakuwa na hofu, na hofu inajaa hasa wanapokuwa nyumbani, wanaambiwa kwamba unaweza ukapotea kule, unaweza ukasumbuka, lakini hakuna shida hiyo kama utakuwa umejiandaa. Mimi nimekuja hapa naona sikupata shida hiyo kwa sababu tayari nilikuwa nishajiandaa, nimepata semina hizo, nimeshiriki semina zote, na nilipokuja hapa nikafuata maelekezo. Kwa hivyo nikakuta wakati nakwenda naangalia, natoka hoteli naangalia njia, naangalia maeneo ambayo kwamba alama gani wakati wa kwenda na alama gani wakati wa kurudi. Hali kadhalika ninapoingia msikitini, katika msikiti wa Maka, naangalia mlango nilioingilia namba ngapi na jina gani. Kwa hivyo vitu hivyo kama utaviangalia, utavifuata, basi utakuwa huna wasiwasi. Na wakati wa kufanya tawafu pia na kufanya kutembelea, kufanya na sai na mara kutembelea pale, unapofanya hatua hizo nafikiri hakuna shida yoyote. Kwa hivyo la msingi ni kujitayarisha. La msingi watu wasisubiri mpaka wamefikia umri mkubwa. Wanapofikia umri mkubwa ndo hapo wanapokuwa na wasiwasi, wanapokuwa wakati wengine kumbukumbu zinakuwa zinapotea, kwa hivyo inawia shida. Kwa sababu shughuli hizi watu wanakuwa wengi, zinahitaji nguvu kidogo. Kuna watu wengine kutoka nchi mbalimbali Afrika Magharibi, kutoka nchi za Bangladesh na sehemu nyingine, watu wanatumia nguvu kidogo, na wanatumia nguvu kidogo kwa sababu wanakuwa wengi, wanaogopa kupotea. Kwa hivyo inahitaji nguvu kidogo. Kwa hivyo watu waje mapema kufanya shughuli hizi za umra na kufanya na hija. Nafikiri hilo ndo la msingi, na kujitayarisha kwa semina na kufuata maelekezo. Asante sana.
لبيك اللهم لبيك.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Saidi Amiri Musa, natokea Tanzania na kuja na kundi la Tauhidi kama kiongozi miongoni mwa mpishi wa taasisi na msimamizi katika shughuli zote za mapishi. Mimi hija yangu ya kwanza niliwahi kufika katika mwaka 2009, nilikuwa kama ni hojaji lakini na mpishi wa taasisi. Nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka hivi leo nipo kwenye taasisi na dumu kama ni mtumishi na msimamizi wa shughuli zote za upishi. Kwa kweli ibada hija inahitaji sana nguvu, hasa vijana. Tunawashauri vijana wenye nguvu na wenye uwezo Mwenyezi Mungu aliowajalia kipato waje katika ibada ya hija ili wafanye, wasiwe kutegemea mpaka wawe wazee ndio waje wafanye ibada ya hija, inakuwa ni ngumu. Waje wakiwa na nguvu zao ili waifanye ibada ya hija vizuri sana. Kwa kweli yani inahitaji sana nguvu. Ukiwa na nguvu zako una enjoy, umeona, kwa sababu unakuwa vitu vingi, kwa sababu ibada ya hija ni kutembea, asilimia sehemu nyingi ni kutembea, ni huku unatembea huku unatembea huku, lakini ukiwa mtu mzima umri umesogea kidogo unakuwa mtihani. Kuna sehemu zingine unakuwa huwezi kufika, inabidi ukokotwe na kibaskeli, unaona. Lakini ukiwa na nguvu zako, sehemu hii inaenda, sehemu hii inaenda, sehemu hii inaenda. Kwa kweli ni namshukuru Mwenyezi Mungu kanijalia mimi nimekuja wakati niko bwana mdogo sana, lakini mpaka leo hii nazeekea katika hii taasisi. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Maana mimi kwa kweli nimeingia kwenye taasisi nikiwa na umri mdogo na mara yangu ya kwanza na kuja kufanya ibada, kwa sababu nimetoka ni mpishi tu mtaani sehemu Leo hii nimeingia kwenye taasisi ya Tauhidi, ni mpishi naheshimika, napata sehemu nyingi tu shughuli mbalimbali za kufanya kutokana na heshima ya taasisi ya Tauhidi na ukubwa wake na upana wake. Kwa kweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na washauri vijana hasa wenye nguvu na wenye uwezo waje wafanye, waje watekeleze ibada hii ya hija. Na kama unayo pesa lazima utekeleze, usiweke, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kama una uwezo uje uifanye ibada, kwa sababu ni nguzo na sheria kwako. Kwa hiyo kwa hilo namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin.
لبيك اللهم لبيك.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya al mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi watukufu, tungependa kuambia kwamba tupo katika msimu wa ibada ya hija na tupo katika masiku 10 bora. Masiku 10 haya ni masiku ambayo tumehimizwa kuwa wenye kufanya mambo ambayo yalikuwa mazuri, mambo ambayo yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu, kujiepusha na yale ambayo yenye kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia kuwahimiza jamii yetu, watu wetu wa Kitanzania na nchi za jirani kwa Afrika yetu, Afrika Mashariki, kuja kutekeleza ibada hii ya hija, ibada ambayo ni ya umuhimu wa aina yake, kwa sababu ni katika ibada ambazo zilitekelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwisho wa maisha yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuashiria ni katika miongoni mwa misingi mikubwa ya ibada, na ibada hii inahusika zaidi na vitendo, vitendo ambavyo kwamba mtu anahitajiwa kuwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo kwa jamii ambayo inaona kwamba au imezoea kwamba kutekeleza ibada ya hija, mtu hawezi kutekeleza ibada hii isipokuwa kuwa ni mtu ambaye tayari afya yake imeshakuwa dhoofu, umri umeshaenda, ndio anakuja kutekeleza ibada ya hija. Kiukweli mazoea haya yanapaswa kuweza kuyaondoa, kwa sababu ibada ambayo inahitaji nguvu ya ziada na mali. Pamoja na mali, wengi wana mali, lakini kuja kutekeleza ibada ya hija huwa anaona jambo ambalo kwamba ni la mwisho la kulipanga katika maisha yao. Leo hii wengi katika jamii ukiwauliza kwamba wapi na wapi kasafiri, atakwambia nchi nyingi za ulimwengu ameshatembea, lakini ukimuuliza je, umeshatekeleza ibada ya hija, atakwambia bado, na bado hajawa mwenye kufikiria, au anafikiria na hana mpango wa kwamba lini atakuja kutekeleza ibada ya hija. Lakini ni kwamba ionyeshwe na ijulikane kuwa kwamba utekelezaji wa ibada ya hija kwa yule ambaye mwenye kuweza kuitekeleza ibada hiyo anatakiwa itekeleze kwa haraka, kwa sababu mtu atakapokuwa amekufa hali ya kuwa alikuwa na uwezo wa kutekeleza ibada ya hija hakutekeleza, ajue kwamba Mwenyezi Mungu anatoa tamko lake, anatoa onyo lake, anasema man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, atakayepinga na akakanusha, basi Mwenyezi Mungu ni tajiri na ni mkwasi kwa walimwengu. Kwamba usione kwamba kuto kutekeleza kwako ibada ya hija kwamba utamkomoa Mwenyezi Mungu, au Mwenyezi Mungu atakuwa mwenye kupungukiwa na jambo, au Mwenyezi Mungu atakuwa kwamba ana mapungufu fulani na madhaifu fulani, kwamba kwa kutokutekeleza kwako ibada ya hija. Wengi wanaikimbilia ibada hii kutekeleza, jamii ya mataifa mbalimbali wanatekeleza ibada ya hija, vijana, wazee, wakina mama na hata watoto pia vile vile. Lakini sisi jamii yetu ni kuwa kwamba kuna mazoea yaliyojengeka kwamba utekelezaji wa ibada ya hija unatekelezwa na watu ambao waliokuwa wazee, unatekelezwa na watu ambao wanaona kwamba tayari wameshaelekea, kwamba wakati wote saa yote wanaweza kuelekea kwa Mungu, kwa hali ambayo ni kwamba ni kinyume chake, bali kwamba mtu anatakiwa kwamba atekeleze akiwa na afya mzuri kabisa, kwa sababu ndipo atakapokuwa na uwezo mzuri zaidi wa kutekeleza kile ambacho Mwenyezi Mungu anachokitaka. Kwa sababu ibada ya hija utakutana na matembezi ya kutembea baadhi ya kilomita kadhaa, japo kwamba sasa hivi alhamdulillah kwamba miundombinu imewekwa vizuri zaidi ya kwamba watu hapa na pale kuweza kuchukuliwa na usafiri wa mabasi, kuweza kuchukuliwa na usafiri wa treni, kuweza kuchukuliwa na usafiri wa kila aina. Lakini kwamba ibada hii kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa ameibashiria kuwa kwamba ni jihadi kwa kina mama, basi imebaki hivyo hivyo kwamba ibada ya hija kwamba ni mtu kujitoa, kwamba mtu awe na nguvu, mtu pamoja na mali, lakini kwamba nguvu ziwepo kwa kutekeleza vizuri zaidi kwake kwa ibada ya hija. Kwa hiyo mtu anatakiwa kwamba Awe mwenye kuja kutekeleza ibada ya hija hali ya kuwa akiwa na nguvu, akiwa na afya njema, akiwa bado ni kijana ambaye anaweza kumove kutoka sehemu moja kwenda nyingine, na anaweza pia vile vile akawa na uvumilivu na subira kubwa kabisa kwa afya yake mwenyewe, lakini pia vile vile kuwavumilia hata wale ambao aliokuwa nao. Na ibada hii inatufundisha kwamba kuhitajiwa kwamba mtu awe na subira ya hali ya juu, kwa sababu unaweza ukakutana na mtu akakusukuma, unaweza ukamsukuma mtu si kwa makusudi. Kwa hiyo unatakiwa uwe mwenye kuvumilia na uwe mwingi wa kuomba msamaha, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa ka yaumin waladatuhu ummuhu, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, kwamba atakayehiji hakufanya maovu wala hakufanya uchafu aina yote, basi atarejea kana kwamba mtu ambaye aliyekuwa amezaliwa upya na mama yake, kwamba si mtu ambaye mwenye kuwa na madhambi aina yote. Na kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alhajju mabrur laisa lahu jazaa'un illa aljanna, hija iliyokuwa njema, hija ambayo iliyokuwa mzuri haina malipo isipokuwa malipo yake ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yule ambaye atakayekuwa amehiji hija ambayo iliyokuwa mzuri, hakumtukana mtu, alimuomba msamaha mtu kwa pale ambapo alipomgusa au alimkanyaga mtu akaomba msamaha au akaombwa msamaha akawa mwenye kukubali, pale ambapo kwamba labda alitokea kwamba kukerwa na jambo akawa mwenye kusubiri, kama Mwenyezi Mungu alivyotutaka, walkadhimina alghaidha walafina anin nas, wale ambao wenye kuzuia nafsi zao, wale ambao wenye kupatwa na hasira wakazizuia nafsi zao na kutokuwa na maamuzi yaliyokuwa magumu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kuwalipa malipo makubwa. Kwa hiyo tuwe wenye kusubiri, tuwe ni watu ambao wavumilivu, na pia vile vile tuchunge mipaka ya kanuni za nchi ambazo tulizokuwa nazo. Kwa wengi tusione kwamba kwa kuwa tupo katika nchi ya watu na tumepewa visa za kwamba kuja kutekeleza ibada hii tukavunja kanuni na taratibu za kinchi. Hili sio jambo ambalo linalotakiwa, kwamba almuslimuna ala shurutihim, Waislamu wanatakiwa wawe wenye kufuata yale masharti ambayo walikuwa wamekubaliana. Kwa hiyo tuwe na usafi wa hali ya juu, kuangalia kwamba nchi hii namna gani ambavyo inalipa umuhimu jambo la usafi. Kwa hiyo tuwe na usafi wa hali ya juu, usiwe mwenye kumuudhi mtu wala usiwe mwenye kumkera mtu. Na Uislamu unatetea na unaangalia misingi ambayo kwamba usimdhuru mtu wala asiwe mwenye kukudhuru mtu, la dharara wala dhiraran. Kwa hiyo unapotekeleza ibada ya hija isiwe ni kikwazo wewe cha kutupa uchafu akaja kukereka mwingine pale ambapo kwamba ulikuwa na uwezo wa kuondosha ule uchafu. Na kama utaona kwamba lenye kukera au kukerwa, basi pia vile vile ukawa mwenye kuweza kuliondoa lenye kukera, ili kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe mwenye kukulipa malipo ambayo yalikuwa makubwa. Na ni kinyume chake kwamba kuna jamii kwamba kwa maksudi huwa kwamba wanafanya jambo ambalo la kukera ili kwamba amkereshe mwenziwe. Hii sio katika utaratibu ambao wa Uislamu uliokuwa umetufundisha Uislamu, kwamba unatutaka sisi kuwa na husnul muamala, husnul khulqi, miamala ambayo ilikuwa mizuri, tabia ambazo zilizokuwa mzuri. Hii itatujenga kuona kwamba kweli wasiokuwa Waislamu wakiangalia katika mji huu, pamoja na wingi wetu, pamoja na movement zetu, kuwa kwamba mji unabaki na usafi, mji unabaki kuwa ni salama, watu wanabaki kuwa ni wenye kuwa na upendo wa kupendana mahujaji kati yao, watu wanakuwa ni wenye kuwa na uhusiano ambao uliokuwa mzuri. Tunajenga relation ambayo iliyokuwa mzuri na jamii ya wenginewe, sio kwamba unakutana na jamii ambayo mtu kapotea, anahitaji kupata maelekezo ya kuelekezwa, hutaki kumsikiliza wala hutaki kumuongoza, pia haipendezi. Kwamba tunahimizwa kwamba tuwe wenye kusaidiana. Sehemu ya kusaidiana ndivyo ambavyo unavyotutaka Uislamu wetu na dini yetu tukufu. Ni kwamba mtu ametokea kwamba hata kama hujui lugha yake, basi msaidie tu hata kwa kumwashiria kwamba aende kwa askari yoyote ambaye anaweza akamsaidia akatoa msaada kwa namna moja au namna nyingine, au kumpeleka au kumuongoza katika kituo ambacho kwamba anaweza akapata msaada kwa namna moja au namna nyingine ya kuweza kupata msaada kwa pale ambapo alipokuwa amepungukiwa. Ndugu zangu katika imani, ningependa kuwaombea au kutakiana kwamba ibada njema, Mwenyezi Mungu atukubalie hija zetu ziwe haja mabrura wa dhamba maghfura wa sa'ya mashkura. Wa aqulu lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana wa 'allamahu al-bayan wa 'allama al-insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Thumma amma ba'd. Kwa hakika shukrani nyingi kwa ukamilifu zinamstahiki Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala ametuneemesha sisi Waislamu kwa neema kubwa ambayo ni neema ya Uislamu na kuletewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rasul ambaye almukarram bilquran alaziz. Allah tabaraka wa taala amemtukuza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kupewa Qur'ani tukufu almu'jizatu almustamarra, Qur'ani ambayo yenye muujiza wa kuendelea. Kwa hakika tupo katika masiku yaliyo matukufu sana. Masiku haya Allah tabaraka wa taala ameyapia ndani ya Qur'an, walfajri wa layali al-ashr. Nasi tupo katika mji mtukufu wa Maka kwa ajili ya kutekeleza ibada hii tukufu kabisa, ibada ya hija, ambayo yakulu Nabii alayhi salatu wassalam, alhujjaj walmu'tamirina wafdur rahman, hawa mahujaji na wenye kufanya umra ni wageni wa Allah tabaraka wa taala. Hakuna utukufu kama huo, kwa sababu wewe unapokuwa ni mgeni wa Allah tabaraka wa taala unataka kitu gani kingine? Inachotakikana watu wayatumie masiku haya katika ibadat, katika kujikurubisha kwake yeye Allah tabaraka wa taala, na hasatan kufuata zile nidham na adab ya miji hii ambayo mji wa Maka tupo hivi sasa kwa ajili ya kuja kutekeleza ibada hii ya hija. Na alhamdulillah, kama tunavyoelewa, Allah tabaraka wa taala amejalia nguzo hii kuwa ni miongoni mwa nguzo za Uislamu. Na Nabii sallallahu alaihi wasallam ameitaja kwamba hajju mabrur laysa lahu jazau illa aljanna, hija yenye kupokelewa, hija yenye kukubalika haina malipo mengineyo isipokuwa ni pepo. Kwa hiyo nasaha zangu kwa wale mahujaji watarajiwa, watumie fursa hii katika ibada, hasatan hivi sasa wale wanaofanya hija ya tamattu wamekwisha fanya umra na hivi sasa wanaisubiria ile yaumu tarwiya ambayo ni mwezi 8 kwa ajili ya kuelekea katika viwanja vya Mina, na ndiyo inaanza ibada rasmi ya hija. Kwa hiyo hivi sasa watu wanatakikana waswali sana katika Masjidul Haram ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja ndani yake kuna daraja 100,000. Hivyo hivyo tena ametaja as-sala. Kwa hiyo mtu akiswali sunna, akiswali swala ya janaiz, moja kwa moja anaingia katika fadhila hizo hizo alizozitaja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na watu wajitahidi sana sana katika kukithirisha katika adhkar, katika kumtaja Allah tabaraka wa taala, qiraatul Quran, katika kusoma Qurani na kujifundisha mambo mbalimbali ambaye yeye yatakuwa sababu ya kumuongezea katika mizan hasanatihi yaum alqiyama. Na vile vile mtu anatakikana ajitahidi kujiepusha na mambo machafu na vitendo vichafu, kama Nabii sallallahu alaihi wasallam alivyosema katika hadithi tukufu, man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumi waladathu ummuh, kwamba yeyote atakayehiji na wala asitoe kauli chafu na wala asifanye matendo machafu, basi atarudi kama vile amezaliwa kutoka tumboni mwa mama yake. Kwa hiyo watu wajiepushe na mijadala mbalimbali, na vile vile wanatakikana wawe na subra, kwa kuwa wanakutana na watu wengi, watakutana na watu wenye tabia tofauti, utasukumwa, pengine mtu ataweka yale mazingira ya kutaka wewe labda kukubughudhi. Kwa hiyo inachotakikana mtu kuwa na subra, yani mtu asikasirishwe na yeye akakasirika, bali awe na subra, kwa sababu amekuja katika ibada iliyo kubwa zaidi. Na wale ndugu zetu ambao wao hawajafika hapa Maka, basi wanatakikana wayatumie masiku hayo katika kufanya khairat mbalimbali, kwa kuwa Nabii sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mashuhuri Ibn Abbas inda Muslim, ma min ayamin al-amalu salih fihinna ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyam al-ashr. Nabii sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi hii tukufu kwamba hakuna masiku ambayo mtu akifanya matendo mema basi ni bora zaidi kuliko kitu kingine, kuliko kufanya matendo mengine yote. Yani kwa ufupi, hakuna michana iliyo bora kama michana hii, bali inazidi michana mingineyo yoyote. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, wala aljihadu fi sabilillah? Qala wala aljihadu fi sabilillah, yani masiku hayo yanaizidi jihadi. Mtume akasema naam, illa rajulun kharaja bimalihi wa nafsihi falam yarji bidhalika min shay'in, isipokuwa tu kwa yule mtu aliyetoka yeye na mali yake na nafsi yake na hakurudi na kitu kingine chochote. Tunaelewa jihadi ni jambo ambalo lenye fadhila kubwa. Kama mtu mmoja amemuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam yauma Uhud, ya Rasulullah, araaita in qutiltu fa aina ana, hivi nabii, kwamba laiti mimi kama ninauawa katika jihadi hii nitakwenda wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia fil janna, moja kwa moja peponi. Fa alqa tamarat kunna fi yadi faqatala hatta qutil, alikuwa ameshika tende zile akazitupa chini, akaingia akapambana akapigana mpaka akauawa. Kwa hiyo jihad ni jambo kubwa, lakini Nabii sallallahu alaihi wasallam ametaja utukufu wa masiku haya, bali anasema wala aljihad, bimaana yanamzidi hata mtu ambaye anayepigana jihad, isipokuwa yule ambaye aliyetoka na mali yake na nafsi yake na hakurudi chochote, bimaana imeteketea mali yake na yeye mwenyewe amekufa. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, ndugu watazamaji, wasikilizaji, ni vizuri kuyatumia masiku haya katika kufanya kheri nyingi, kwa sababu ni hadhihi fursatun adhimatun fi hayati al-insan qad la taud. Fursa hii ni kubwa sana katika maisha ya binadamu, huenda tena usiipate. Na hizi pumzi tunazotoa, basi tuelewe kwamba yani tayari sisi tunakuwa tunapunguza masiku yetu ambayo Allah tabaraka wa taala aliyoyakadiria. Fanasalu Allah tabaraka wa taala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin, wal afwa minkum.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.